Ameuawa asubuhi kitu saa 1. Sasa tuliamka tu tukafungua mlango kwanza kutayarisha wadogo kwenda shule. Tukashtukia mtu ameingia kwa nyumba na kubisha. Venye tulienda kuangalia tukapata ni mwanaume fulani anaitwa Timo. Huyu Timo walikuwa wanajuana na mama, lakini kafika mahali wakakosana, wakapart ways. Sasa leo ndiye amekuja kwa nyumba asubuhi, hatuishi na yeye kwa muda. Ndiye amekuja asubuhi na akaanza kuleta kisirani, na venye tulikuwa tunatetea mama, akadunga sistangu kisu ya tumbo. Alafu venye mama alitoka kuangalia sistangu penye ameenda, na huyo naye akamfuata mbio, akamdunga dunga mpaka akakufa on the spot. Sasa sisi tunaomba serikali itusaidie. Venye tumebaki hivi hatuna wazazi, ni sisi tu wenyewe. Na mimi ndio first born. Ndugu yangu ndio ako form 4 saa hizi, anafanya mtihani hii mwaka. Tunataka usalama, tunataka haki kwa hiyo kitu yenye ilitendeka, wasituache hivyo. Alafu pia usalama wetu tunahofia hapa mahali.